Unahisi unaweza ukanikimbia? Na kwa nini ujitese kwa jambo ambalo unaweza ukalitatua kwa dakika moja tu? Nakupa nafasi nyingine. Kazi kwako.
Shemeji. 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 Kwani tuna ugomvi mimi na wewe?
Kivipi? Kwani mimi na wewe tunafahamiana?
Ah, shemeji. Kuna tatizo gani kwani?
Nakuuliza, unanijua vizuri mimi?
Bwana Sengwe. Karibu ndugu yangu.
Ah, asante. Vipi, wapi tena?
Mihangaikoni tu. Wewe unadhani nitaenda wapi saa hizi?
Sawa. Ah, kuna kitu natamani kujua kutoka kwako. Lakini samahani.
Kuwa huru ndugu yangu.
Hivi kwani wewe umegombana na mkeo?
Mke wangu? Kivipi? Unazungumzia mke wangu Mwasi au kuna mwingine unamtaja wewe hapa?
Maana mimi nimekutana naye akanipita bila kunisalimia na sijamzoea hivyo. Nikaona bora nende nikamsimamishe. Lakini alichonijibu huku amenikunjia sura. Ah, sikutegemea kabisa kama shemeji akikasirika anakuwa vile.
Sijakuelewa unamaanisha nini? Mke wangu huyu huyu au kuna mwingine wewe unayemzungumzia?
Yaani hivyo unavyoshangaa wewe, na mimi nimeshangaa vivyo hivyo. Ah, aisee, mkeo mtata. Tofauti na tulivyomzoea akiwa na furaha. Aikasirika? Hatari.
Wewe mke wangu umeonana naye wapi? Muda gani?
Yaani hapo unavyoniona nimekutana naye hapo wakati nakuja hapa. Na sijui anaelekea gengeni. Vipi, kuna tatizo?
Kubwa sana. Unaonekana umerukwa na akili wewe.
Kivipi tena?
Baby. Mke wangu.
Bena. Mwambie mwanangu. Karibu shema.
Nimekuita hapa ili msalimie shemeji yako. Lakini sisi ndo tunatoka baadaye.
Kwa makini mume wangu. Nakupenda.
Hivi una uhakika kabisa na hicho unachokiongea?
Kwa nini sasa mimi niongee kitu ambacho sina ushahidi nayo? Kwani mimi na wewe tunajuana leo? Wewe, kwani kuna kitu chochote umemfanyia mkeo na kimemfanya akasirike?
Kulikoni tena mume wangu?
Acha maswali bwana. Hebu kaniandalie maji nikaoge.
Mume wangu, kwani mimi unanichukuliaje? Hata kama unanidharau, sio kwa kiasi hicho. Nawezaje kukuandalia maji hali ya kuwa hujalala hapa nyumbani? Na mbaya zaidi, unakuja ukiwa na kanga kiunoni.
Kwa hiyo unakataa kwenda kuniandalia maji, si ndio?
Hem, niambie nguo zako ziko wapi?
Umeanza kuwa jeuri eh? Jeuri, si ndio? Ah, sawa. Kuna jambo hapa halipo sawa. Naanza kukuelewa. Ah, nitalifanyia kazi hili.
Unamaanisha nini?
Kwanza nikupe pole. Inabidi utulize akili ili uweze kujua nini kinaendelea.
Unahisi nini natakiwa nifanye ili niondokane na hii sintofahamu?
Inabidi ukae na mumeo kwa utulivu. Naamini atakwambia kila kitu.
Sio rahisi kama unavyofikiria.
Najua sio rahisi, ila hiyo ndio njia sahihi kwako.
Hivi Mai, wakati natoka kwako, kuna mtu yeyote alikuja nyuma yangu?
Unamaanisha mgeni?
Ulijiuliza kwa nini nilivyotoka nilikuwa nakimbia?
Kwani kuna nini kilichotokea?
Ah, mimi nahisi mke wangu atakuwa ananifuatilia. Tena ananifuatilia kwa imani za kishirikina.
Kwani unasema hivyo? Kwani alikuja mpaka nyumbani kwangu siku ile?
Nipe muda kidogo. Nadhani kuna kitu hakipo sawa. Nitakujulisha baada ya kulifuatilia vizuri hili jambo.
Sawa.
Shem. Shem.
Nakuja. Karibu.
Asante. Samahani shemeji. Tunaweza tukasogea pembeni tuzungumze jambo?
Shemeji, kwa nini ishindikane?
Samahani shemeji yangu. Mimi kuna jambo linaniumiza sana. Nimekaa nikatafakari, nikaona ni bora niwashirikishe watu wangu wa karibu.
Jambo gani hilo shemeji?
Siku mbili zilizopita mume wangu amerudi nyumbani ikiwa ni mtu kama aliyefukuzwa hivi. Na mbaya zaidi, amerudi akiwa na kanga kiunoni, na nikimuuliza kuwa nguo zipo wapi, hanipi majibu ya kutosha, kitu ambacho kinaniumiza.
Hatari.
Kikubwa ninachotaka kujua Shem, kama alikaa na wewe kuzungumza na kushirikisha katika hili jambo.
Aku mimi. Shemeji, mimi sijui chochote. Yaani mimi sijui chochote kabisa, nakwambia kuhusu hilo mimi mtakatifu sijui chochote. Ila kama we mwenyewe tu utaniruhusu labda nikae naye chini vizuri, nizungumze naye kwa kina, huenda akaniambia chochote.
Hapana. Kama yeye hajazungumza na wewe, haina haja wewe kumwambia chochote. Na wala usimwambie kama mimi nilifika hapa. Maana anaweza akanifikiria tofauti kama nimetoa siri za nyumbani kukuletea wewe. Asante.
Shemeji, karibu.